Sheikh Abdullah, naomba uje hapa. Ilikuwa Mheshimiwa Mufti afanye zoezi kama alivyofanya wakati ule la kutuombea dua moja kwa moja kutoka huko aliko, lakini amemkabidhi nafasi ya kutoa nasaha fupi hapa shekhe wetu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miti tunaipanda sisi sio kwa sababu tu serikali imesema, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume amesema. Kwa hiyo miti ni sunna, sio sunna tu, si ni wajibu au ni faradhi au ni kitu kama hiki. Sasa kwa sababu Sheikh Abdallah ndio msimamizi wa sunna, Sheikh Abdullah lazima aseme jambo hilo yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi wa man sara ala nahjihi wa sanna bisunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah. Ni na furaha kubwa na ni bakhti kubwa kushiriki katika tukio hili adhim, tukio la kihistoria, tukio ambalo amelielekeza na kuelekeza fadhila na ubora wa tukio hili muallimu hadhihi al-umma Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile katika Qur'an, ukienda katika suratu Saba, Allah tabaraka wa taala anasema laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Ikiwa nimepewa jukumu kubwa na zito la kumwakilisha Mheshimiwa Mufti, na hii si mara ya kwanza kunipa jukumu kama hili, mara kadhaa amekuwa akinipa majukumu haya. 2019 alinipa jukumu la kuongoza taasisi 13 za hija kutembea mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuhimiza watu kutoka na mali zao kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo hii ni sharafu kubwa kusimama mahala hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Na tunapomwakilisha Mheshimiwa Mufti hatuwezi kuongea kisiasa wala hatuwezi kuongea kiserikali. Tutaongea kama vile Uislamu unavyoelekeza, ambaye ndiyo majukumu anayesimamia Mheshimiwa Mufti hafidhahullahu wa raahu. Ndugu zangu katika imani, zoezi hili nataka nieleze pamoja na rejea. Watu wanapoelezwa na rejea huwa ni wenye kuamini kwamba jambo hili lipo. Katika Sahihu al-Bukhari, moja ya rejea zetu kubwa Waislamu ambazo zimesheheni sunna sahiha za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi nambari 2320, na katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 1553. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun au insanun au bahimatun illa kana lahu bihi sadaqa, wa fi riwayati illa kana lahu sadaqatun ila yaumi alqiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akielekeza fadhila na ubora wa upandaji wa miti, anasema hakuna Muislamu yeyote ambaye atafanya kazi ya kupanda mti, mti huo ukakua ukastawi ukatoa matunda, matunda hayo wakala ndege, wakala wanadamu, wakala wanyama, illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa mtu huyo Muislamu huyo aliyopanda mti huo wa matunda na wakala ndege, wanadamu na wanyama, inakuwa ni sadaka kwake yeye. Katika riwaya Imamu Muslim rahimahullah anasema illa kana lahu sadaqatan ila yaumi alqiyama, inakuwa hiyo ni sadaka mpaka siku ya Kiyama. Tunaona maelekezo ya mwalimu wetu wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Hata siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matashi ya nafsi yake, bali anachokisema ni wahai kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Upandaji huu wa mti una faida nyingi kwa watu ambao wamesoma masomo ya saikolojia, kuwasoma watu na tabia zao. Wakati tukiwa darasani tukisoma masomo haya tunaelewa kwamba kuna ardhi na udongo wa aina fulani. Unapopatikana maeneo fulani, watu wa aina hiyo wanaweza kuwa na tabia fulani, tabia ambazo zinatofautiana na tabia za watu wenye kutoka kwenye udongo wa ardhi fulani. Kinachoweza kutengeneza tabia zao na kukaa vizuri na miili yao na afya zao kuwa njema ni kupatikana mchanganyiko wa miti ambao utatengeneza hali ya hewa nzuri, kadhalika kuweza kutengeneza kile ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya kuharibu miili yao na tabia zao kukaa sawa sawa. Miti hii kwa hapa Bolisa ambayo tulikuwa tunaona inataka kuwa ni biatu sahrawia, na Mheshimiwa Harithi hapa Doktor hafidhahullah wa raah amechungulia akaona, la, mbona sasa jangwa linataka kuhamia Bolisa?
Mazingira ya kijangwa jangwa hivi.
Akaona hapana, haiwezekani, lazima nifanye jambo. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa risala ya utume, kabla hajaenda kutangaza nje, Allah tabarak wa taala alimwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye kwanza ndugu zako wa karibu.
Amin. Amin. Amin.
Na hata sadaka unaanza na watu wa karibu.
Amin ya Rabbil alamin.
Nabiullahi Musa alayhi salam alipokuwa anataka msaidizi, alikuwa na kundi la watu wengi, lakini alisemaje? Haruna akhi, Haruna ndugu yangu, mwana wa karibu, atakuwa msaidizi wangu. Faida hii ya miti, mimi mwenyewe Sheikh Harithi nimepata faida na hii miti. Nilipokuwa darasa la 4 hapa shule yetu ya Bolisa, darasa la 4, maliasili kupitia magari yao ya hado walikuwa wanaleta miti shuleni, kugawa shuleni. Watu walikuwa wanapiga mateke ile miti, wanadharau. Mimi nilichukua ile miti na nimepata faida kupitia ile miti. Ukipita kwenye ule msikiti ambao unasema ni msikiti wa mjini umekuja Bolisa, kuna miti ambayo imetoka, mbao zimetokana na miti iliyoipanda ile darasa la 4. Tumepata frame za milango, tumepata top za milango. Ukipita pale utaenda kuiona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefaidika na nimeona faida ya maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhalik hariyun bina, ni jambo ambalo linahitajika kuwa na ihtimam kwetu sisi kulifanyia kazi jambo hili ambalo ndugu yetu ametoa mfano na sisi tuige, kwa sababu kile kinachoanzishwa kwa ajili ya kheri na manufaa ndiyo maana sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasana. Ile sanna sio kuzusha kile ambacho hakipo. Ile sanna ni jambo la kiibada lipo ambalo watu wamelisahau, ukasimama kuliuhisha na kulitekeleza. Watu wakifanyia kazi unapata ujira mfano wa ujira ambao watakaopata wale ambao watakayetekeleza jambo hilo. Lakini tunaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa vitani na masahaba, alipokuwa anatoa miiko ya wanajeshi wapambanaji wa Kiislamu wakiwa katika vita, alikuwa anatoa miiko au makemeo nini wasifanye. Miongoni mwa vile ambavyo alikuwa anakemea ni kutokuwaua watoto, kutokuwaua wazee, wabibi wa mama, na kuto kukata miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza wa masahaba wakiwa vitani kukata miti, kuonyesha ihtimam na ubora wa kuwa na mazingira ya kuwa na miti, kwa sababu faida yake ni kubwa sana. Tusipokuwa ni wenye kufahamu faida na maana ya miti hii, tena ni ya matunda, tutapata jarima walilolipata watu wa Saba. Allah tabarak wa taala anasema, laqad kana lisabain fi maskanihim aya, watu wa Saba katika maskani yao, katika mji wao kulikuwa na aya, kulikuwa na jambo ambalo ni la kihistoria. Jannatani an yaminin wa shimali, katika mji wa Saba kulikuwa na bustani mbili, bustani za matunda ya kila aina, kuliani kwao na kushotoni kwao.
Mji wa Saba ulikuwa unakaribia kuonekana kama huu mji kijiji, mtaa wa Kondoa. Manake sasa hivi ukisema kijiji cha Bolisa unakosea, huu ni mtaa wa Kondoa. Mji wa Saba ulizungukwa na milima kama hivi, katikati ndio huko mji wa Saba. Allah anasema kuliani mwa mji wa Saba, kama hivi tukiangalia milima ya Matitimu huku na kushoto wa mji wa Saba milima ile, hii milima ya kuliani na kushoto ilikuwa imejaa miti ya matunda ya aina mbalimbali. Allah akamwambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni, hiyo ni riziki iliyotoka kwa Mola wenu. Kazi ya kufanya ni kumshukuru tu Allah tabaraka wa taala. Baldatun tayyiba, huo mji wenu ni mji mzuri, mji ambao unapatikana nini? Unapatikana miti ya matunda. Allah ameuita ni baldatun tayyiba, ni mji uliokuwa mzuri. Wa rabbun ghafur, na Mola wenu mlezi ni mwenye sifa ya kusamehe. Walipewa maelekezo haya watu wa Saba, watumie vizuri matunda yenye kupatikana. Mukabili wa matumizi ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kwa sababu ni binadamu kama sisi, fa'aradhu, wakakengeuka, wakaacha maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Fa arsalna alaihim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Allah baada ya watu wale wa Saba kuacha kumshukuru Allah, kuwa na matumizi sahihi ya matunda ambayo Allah amewapatia, walipoenda kinyume, Allah tabarak wa taala aliwabadilishia yale matunda yaliyokuwa yanapatikana. Kulikuwa na matunda mazuri matamu, yote Allah akapeleka adhabu, yakaondoka matunda yote yale, akawabakishia matunda kidogo sana ya sidr, kunazi, matunda ya mkunazi ambao ukitaka kuyachuma lazima upambane na miba kwanza, ndio ukute katunda kenyewe kadogo, lakini lazima upambane na nini? Na miba. Wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Malipo hayo wameyapata kutokana na wao walivyopinga maelekezo na maamrisho ya Allah tabarak wa taala, na hawapewi malipo kama haya isipokuwa wenye kupinga maelekezo na maamrisho ya Allah tabarak wa taala. Lidhalik, hii ni neema kubwa aliyotuneemesha Allah tabarak wa taala kupatikana katika mtaa wetu huu wa Kondoa Bolisa, kupatikana neema hii ya miti, na miti yenyewe ni ya matunda. Na zoezi hili kwetu sisi kama Waislamu tunazingatia ni ibada, ni sunna. Katika sunna moja ya vigawanyo vya sunna, iwe ni kaulia, ni fiilia, ni takriria au atarkia, hili lina maelekezo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتقبل هذه السنة وهذه العبادة. بارك الله فيكم، يسر الله أموركم، أعانكم الله من فضله.